Sasa ni nini vinavyosababisha huu usugu wa vimelea?
Naam.
Usugu wa vimelea unasababishwa na mambo mengi. Jambo la kwanza ambalo linasababisha usugu wa vimelea ni swala zima la kutumia dawa pasipokuwa na ugonjwa. Kutumia dawa pasipokuwa na ugonjwa.
Mm.
Maana yake ni nini? Mtu anakuwa anakunywa dawa bila kujua ugonjwa ni upi. Na hii ninapoongea ni dawa zote, upande wa mifugo na upande wa binadamu. Kwamba mtu anajihisi tu kwa sababu amejisikia homa, amejisikia uchovu, anaanza kuhisi labda ni malaria au ni kitu fulani, kwa hiyo anaenda ananunua dawa anakunywa.
Mm. Ndio.
Wengine kwenye mifugo unakuta hata hajaonana na mtaalamu ambaye ni daktari wa mifugo, amemtibu tu mfugo wake. Wengine wananunua dawa mnadani. Dawa za mifugo pia haziruhusiwi kuuzwa mnadani, kama ambavyo dawa za binadamu haziruhusiwi kuuzwa mnadani.
Mm. Ndio.
Maana yake ni nini? Sasa mtu anajiamulia kunywa dawa pasipo kujua ugonjwa anaoumwa. Anaingiza dawa bila kuwa na ugonjwa mle ndani, ama anaingiza dawa ambayo si ya kuweza kumuua. Na tunajua kwamba wakati mwingine hizi dawa unaweza mkaa mna ugonjwa mmoja, wote ni mnaumwa malaria, lakini mkapewa tofauti, dawa tofauti.
Mm.
Maana yake ni nini?
Ndio.
Kiasi cha dawa ambacho kiasi cha ugonjwa ulionacho ndicho kinachoweza kudetermine ni dawa gani na kiasi gani utumie. Sasa wewe ukinywa dawa wakati hata ugonjwa hauna, zile dawa zina, kama kuna mdudu wa aina fulani zinaweza zikaenda zikamshtua tu, mwisho wa siku akatengeneza usugu.
Ndio.
Lakini kisababishi kingine cha usugu wa vimelea ni swala zima la kutumia dawa aidha dozi ndogo au dozi kubwa. Zile dozi, ukitumia dozi ndogo, kwanza unaenda tu kama unamshtua mdudu. Yule mdudu anachofanya anaanza kutengeneza njia za kujihami, ikiwemo swala zima la kuzaliana kwa kasi, kwa sababu si umemshtua tu, haijamuua. Au saa zingine inaamua kutengeneza wadudu wanatengenezaga gamba gumu, lakini wakati mwingine huwa wanabadilisha kabisa na vinasaba. Kwa mwisho wa siku ile dawa utakapokunywa haitaweza kumuua yule mdudu, na yule mdudu asipokufa maanake ugonjwa unabaki pale pale.
Mm.
Ndio hiyo mtu anaenda anakunywa dawa, kesho anarudi na ugonjwa ule ule. Kesho kutwa tena anapewa dawa, anarudi tena na ugonjwa ule ule. Maana yake ni nini? Zile dawa anazokunywa hazina nguvu ya kuweza kumuua yule mdudu. Lakini kitu kingine ni swala zima la kutomaliza dozi. Hii imekuwa ni ugonjwa sana kwa Watanzania wengi. Watu wengi anapewa dawa hata ya siku 5. Anakunywa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, anagundua mbona najiona nimepona, mbona najiona homa imeisha, labda kichwa kimeacha. Kwa wengi anadhani amepona. Kumbe hajapona, wale wadudu wako ndani, ila wamepungua kiasi kwamba zile dalili hazijionyeshi. Wewe mwenyewe mtangazaji utakuwa ni shahidi. Wakati mwingine mtu anaweza kaenda hospitali akawa hajui ugonjwa, lakini anapopima anagundua na ugonjwa mwingine hata ambao alikuwa haujui.
Mm. Ndio.
Maana yake ni nini? Wale wadudu walikuwa mle ndani, lakini walikuwa hawaonyeshi dalili. Kwa hiyo ukinywa dawa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ukajisikia zile dalili zimepona, haimaanishi kwamba umepona. Maana yake wale wadudu wanakuwa bado wako mle ndani. Kwa sababu wako mle ndani, utakapoacha ile dawa, wale wadudu na kwa sababu umewachokoza, wataanza kutengeneza mbinu za kujihami. Mwisho wa siku utakapoinywa ugonjwa ule hautaisha kabisa. Utaendelea kujitengeneza ndani, wataendelea kujizalisha, kujizalisha na kutengeneza mbinu za kujilinda. Mwisho wa siku utajikuta kwamba ule ugonjwa umerudi. Ule ugonjwa utakaporudi hautaweza kutibu kwa ile dawa ya mwanzo, kwa sababu si wameshatengeneza usugu.
Mm.
Kwa hiyo ni hiyo. Kwa ni waombe pia kumaliza dozi imekuwa ni changamoto. Daktari akisema unywe dawa siku 7, maana yake alishajua kwa kiasi cha ugonjwa wako ili uishe kabisa ni mpaka umalize siku 7. Ukinywa siku 6, ndani ya mwili wako kunakuwa bado kuna wadudu, unakuwa bado hujapona. Kwa mwisho wa siku ule ugonjwa utakuja tu baadaye kujirudia na kuja kujitokeza.
Okay. Mm.
Lakini swala lingine ni swala zima la matumizi ya dawa hizi vijiua sumu au antibiotic. Wengine wafugaji unakuta anataka labda kuharakisha mmea mfugo ukue haraka au kufanya mfugo unenepe, basi anachukua antibiotic. Wana imani hizo kwamba ukichukua dawa antibiotic fulani ukimpa mfugo anakuwa haraka au ananenepa sana, anakuwa na kilo nyingi, ambayo inapelekea sasa dawa zinaingia kwenye ule mfugo.
Mm.
Baadaye zile nyama tukila au maziwa tukinywa au kama ni mayai tukiala, mwisho wa siku zile dawa zinaingia kwenye miili yetu zinatengeneza usugu. Lakini pia hata kwa mfugo wenyewe unatengeneza usugu, kwa sababu kumbuka mfugo tu kama binadamu. Ukiingiza dawa pasipo ugonjwa, maana yake unafanya, au kama kukuwa na ugonjwa fulani unaenda kutengeneza usugu. Ndio maana hata dawa za mifugo utakuta wengine saa hizi utasikia hii dawa haitibu kama zamani, bora utumie aina fulani. Wafugaji watakuwa ni mashahidi. Kwa nini mnafanya hivyo? Imetokea hivyo maanake ile dawa ya mwanzo imeshatengeneza usugu, haiwezi kumuua yule mdudu, mdudu ameshakuwa sugu kwa ile dawa. Sasa tukiendelea na haya matumizi holela haya, Mfugo haumwi unampa dawa, au anaumwa hata hujui anaumwa nini, haujaonana na daktari wa mifugo unampatia dawa. Mwisho wa siku itapelekea hata mifugo yetu haitaweza kutibika. Na ikitokea haitatibika maana yake ni nini? Tutajikuta wanyama wetu wanakufa pasipo sababu.
Okay. Na kwenye matumizi haya ya antibiotics, kuna baadhi ya maduka pia yanaziuza hizo, na baadhi ya wafugaji pia wanashauriwa pia tumia dawa hii, tumia dawa hii kwa ajili ya mfugo wako kukua kwa haraka. Hilo pia kama nyie TMDA mnaliangalia vipi?
Yaani kama nilivyosema hapo, yaani hauruhusiwi.
Mm.
Hauruhusiwi. Kwanza huwezi kununua dawa hizi vijiwa sumu kwa ajili ya kunenepesha au kwa ajili ya kufanya akue haraka, hairuhusiwi. Ni utumiaji holela na ni utumiaji mbaya. Kwanza inamwathiri mnyama mwenyewe kwa sababu itatengeneza usugu kwa mnyama, lakini pia inakuja inapita kwenye mazao, inakuja kuathiri mtumiaji wa yale mazao.
Mm.
Kwa hiyo ukifanya hivyo ujue ni kama tu muuaji anayeua. Unajua watu wengi huwa wanaonaga mtu anayechukua kisu anamchoma mtu muuaji ana roho ngumu, lakini anasahau yeye amechukua antibiotic ameenda kumlisha mfugo wake, alafu anaenda kumuuzia mayai mtu ambaye tena kibaya zaidi unashangaa anaenda kumuuzia mtu anaenda kumlisha mtoto.
Mm.
Yaani ni sawa na muuaji tu yule anayeua, kwa sababu hata wewe unapofanya hivyo unaenda kumuua na zile sumu mtu. Kwa hiyo hairuhusiwi kabisa, na sisi kama mamlaka haturuhusu, na ukipatikana kwa kweli sheria stahiki zitachukuliwa.
Mm. Na sheria zikoje?
Ziko wazi.
Eh.
Ziko wazi, ziko wazi, sheria ziko wazi za kimahakama, kwa sababu hiyo ni kosa kabisa la nani, la jinai.
Mm. Labda kwa kutuangalie madhara ambayo mmeshawahi kuyabaini mara baada ya kujulikana kwamba kuna mfugo fulani ushaitumiwa antibiotiki fulani ukapewa, madhara ambayo yalionekana kwa binadamu.
Kama nilivyosema kwamba hii mifugo hauwezi ukasema moja kwa moja kwamba sasa huu usugu uliotokea kwa binadamu umetokana na mfugo X ambaye alikula.
Mm.
Kwa sababu unajua usugu hautokei siku moja.
Mm.
Ni kitu ambacho kinatokea taratibu. Na wakati mwingine hizi dawa ukiingiza kwenye mwili ndio hizo zinaenda kuharibu viungo vyetu, figo na maini. Lakini usitegemee kwamba eti utakula leo itaathiri leo. Ni kitu ambacho kinachukua muda mrefu. Kwa sababu kinachukua muda mpaka kinatokea kuanza kuoanisha, unakuta inachukua muda, lakini mara nyingi inatokea hivyo.
Mm.
Kwa hiyo niseme tu kwamba hauwezi kubaini kwamba leo amekula huyu sumu hiyo ndio imeenda kuua figo.
Mm.
Kwa sababu leo atakula nyama ina hivyo nani, inaanza ile sumu ya zile dawa inaendelea kujijenga taratibu kwenye miili taratibu. Ndio maana ukiangalia hata hizi UTI sugu zilianza tu taratibu. Watu walikuwa wanaenda maabara, akifika maabara saa zingine mimi nakumbuka kuna maabara hadi tulipita sehemu amemwandikia mgonjwa na UTI ana typhoid. Ukiangalia hata vipimo vya typhoid pale hana, vipimo alivyotumia ni tofauti kabisa.
Mm.
Umeona? Maana yake ni nini? Anafoji. Na anapofoji hivyo anakuja anampatia dawa. Ni wawase tu wananchi, sehemu ya maabara sio sehemu ya kwenda kupewa dawa. Wala duka la dawa sio sehemu ya matibabu. Duka la dawa ni sehemu ya kwenda kununua dawa baada ya kupata ushauri wa daktari. Sehemu ya maabara ni sehemu ya kwenda kupata vipimo vya ugonjwa fulani. Ndio maana hospitali zote setting, daktari asemi nenda maabara akachukue dawa. Anasema nenda maabara ukapime alafu rudi kwa daktari.
Mm.
Maana yake ni nini? Hata maabara binafsi unatakiwa uende maabara ukapime. Ukishapata vipimo, onana na daktari ambaye ndiye aliyepewa dhamana na ndiye aliyesomea kujua kwa vipimo hivi na ugonjwa huu atatakiwa atibiwe kwa dawa fulani.
Mm.
Kwa hiyo ni waase wananchi, tufuate taratibu za matumizi sahihi ya dawa ili kuweza kuokoa maisha yetu.
Kuna nilikuwa nataka kuzungumza, kuna kampeni ambayo kwamba mhudumu yoyote hatakiwi kumuuzia dawa mgonjwa pasi na kuwa na cheti cha daktari, lakini kwa asilimia kubwa sana bado hatuoni utekelezwaji wa hilo kwa asilimia kubwa. Nyie mnaliangaliaje pia hilo na mmeweka sheria gani pia?
Na ndio hicho nilichokuwa nakiongea hapa ndugu mtangazaji, kwamba usinunue dawa bila kupata cheti cha daktari.
Mm.
Wengine anatoka maabara anaenda moja kwa moja kununua dawa.
Mm.
Unajuaje kama ni dawa sahihi kwa huo ugonjwa? Tukumbuke kwamba wakati mwingine kama nilivyosema hapo awali, ugonjwa mmoja una dawa zaidi ya tatu. Sasa wewe unajuaje kama hiyo typhoid ulionayo ni ya kutumia hiyo dawa unayoenda kununua? Kwa sababu kule kwa mtaalamu wa maabara hajasoma dawa sahihi ya huo ugonjwa. Na ndo